Jambo mpenzi mtazamaji, na karibu sana katika kipindi ukipendacho Uchambuzi wa Biblia. Na kushukuru na mshukuru Mungu pia kwa neema aliyotujalia juma hili. Kipindi hiki cha tatu tangu tulipoanza robo. Leo ni siku ya mashujaa katika nchi yetu, taifa la Kenya. Na kushukuru kwa kuwa shujaa mzalendo. Lakini pia ukumbuke kwamba katika Biblia kitabu cha Waibrania 11 wapo mashujaa wa imani ambao ndo nawaleteeni mtu wa Mungu, ili kwamba uweze kufahamu wapo watu waliokufa kwa ajili ya injili hii wakawa ni mashujaa, wanasubiri taji. Nao unapomkubali Kristo unakuwa ni shujaa, ili Kristo anapokuja usio unalia na kuomboleza, lakini ukavikwa taji la uzima wa milele. Karibu sana. Leo katika studio tuko na walimu, lakini kabla niwalete, niruhusu nimkaribishe Elder Richard akatufungulie kwa ombi. Karibu Elder.
Tufanye ombi. Tunakushukuru Mungu wetu Bwana Mwokozi kwa wema na fadhili zako. Hakika umekuwa mwema kwetu sana kama wanadamu, licha ya uovu na dhambi ambayo tunafanya, umekubali kwamba tuitwe tuna wana wako. Asante kwa sababu ya kipindi hiki ambapo umenuia kwamba ikusudiwe katika hali ya kufikia mtazamaji pale nyumbani na msikilizaji pale nyumbani ama popote pale, kwa lengo la kuinua na kutembeza neno lako. Asante katika udhaifu wetu wanadamu, umekubali kumfanya kazi nasi na tuhusishe katika zizi lako katika utume moja. Tunapofanya kazi hili, Mungu wetu, utupe neema na zaidi Roho yako Mtakatifu tuongoze hata katika kipindi hiki. Mungu wetu, utupe nafasi ya kukubali maandiko yako tukiongozwa na Roho yako Mtakatifu tunapoanza mpaka tamati, ni katika jina la Kristo mkombozi wetu.
Amen. Asante mwalimu kwa kutufungulia kwa ombi, ninashukuru. Mpenzi mtazamaji, tunapoendelea na vipindi hivi na kualika uwe ange kalamu, kitabu, Biblia. Mwisho wa kipindi tutakuwa tunakualika ukaulize swali au ukachangie. Walio pamoja nami ni walimu. Aliyetuletea ombi ni Elder Richard. Karibu sana, msalimu mpenzi mtazamaji.
Mpendwa mtazamaji, karibu tujiunge pamoja katika utume pamoja na Mungu.
Nashukuru sana Elder. Kando yake yupo tutamuita Elder, atakuwa Elder si kitambo. Karibu sana brother Ongaga Eric.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu ili kwamba tubarikiwe kwa pamoja katika siku hii ya leo.
Asante mwinjilisti huyo. Yupo mwalimu pamoja nasi Usta Tito Ongeri. Mwalimu karibu sana, umsalimu mtazamaji.
Ahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji, karibu tuweze kuelimishana kwa pamoja.
Nashukuru mwalimu, mmekuwa kule Kitengela kuleta habari njema, habari za huko?
Tuko salama na vumbi kibao.
Nashukuru. Anayetuongoza katika lugha ya ishara ni Bi Emma. Emma, msalimu mpenzi mtazamaji. Nakushukuru sana, asante kwa salamu. Nami ni mwelekezi Mwalimu Kanari Zakari, karibu. Mtu wa Mungu, leo tunaangalia wito wa Mungu wa utume. Juma lililopita tuliangalia jinsi ambavyo Mungu anamtafuta mwanadamu na kumpa nafasi ya kutumika katika wito huo. Na leo bado tunaangazia huo wito wa Mungu kwa ajili yako, kwa ajili yangu na kwa ajili ya kanisa. Sasa ningependa tuweze kujua jambo hili kwamba katika utangulizi Mungu alikusudia kumtafuta mwanadamu katika ulimwengu mzima na akampa mahali ambako atakaa. Katika Mwanzo 9 fungu lake la kwanza anasema kwamba baada ya gharika Mungu anamwambia Nuhu pamoja na wanawe wakajae, wazae na kujaza dunia nzima. Lakini Mwalimu Richard, sasa huku kujaza dunia nzima watu watatu hivi, maana yake, maana halisi ya kujaza hiyo dunia ilikuwa nini?
Lengo la Mwenyezi Mungu na kazi kuu ambayo amefanya inayodhihirika wazi kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo ni urejesho. Kwamba wanadamu wapate kurejea katika ile hali asili iliyokuwa na mwanzo walipoumbwa. Licha ya dhambi ambayo ilitutenganisha na Mwenyezi Mungu, licha ya uasi ambao tulifanya kupitia ile dhambi pale Edeni, lengo la Mungu ni kwamba turejeshe. Kwa hivyo Mungu anapohitaji kwamba tujaze dunia, huenda wanafamilia watatofautiana mimi kidogo, lakini pia ni kweli tujaze kwa idadi. Lakini zaidi ni kwamba tujaze ulimwengu na neno la Mwenyezi Mungu na ujumbe wa amani, ujumbe wa tumaini ya Kristo Yesu atakayokuja. Tutakapojaza ulimwengu na neno la Mwenyezi Mungu duniani, basi Tutakuwa tumetimiza lengo la Mwenyezi Mungu ya urejesho, ambapo ufunuo inapokuja, inapotimia kwamba tutaunganishwa pamoja, basi tunarejeshwa katika ule asili ya uumbaji Edeni.
Aha, asante. Na ni kweli kwamba kujaza dunia alivyosema mwalimu ni kujaza dunia kwa kumtangaza Mungu kama muumbaji na pia Kristo kama mkombozi. Ndo maana ya kujaza dunia alivyoambiwa Adamu, akaambiwa Nuhu kwamba jaza na maarifa na hekima kwamba yupo Mungu na yuko Kristo ambaye ni mkombozi. Lakini katika hali ya kujaza dunia hii, Mwalimu Tito, tunakumbana na watu ambao amri ya Mungu ilisema kajaze dunia.
Yeah.
Wao wakasema kuna swali hapa. Soma kitabu cha Mwanzo 11 anza 1 hadi 4, alafu utatueleza watu hawa walitimiza malengo yapi ama walikuwa na utume upi?
Kitabu cha Mwanzo 11
11 anza 1 hadi 4.
Inasema hivi: nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa.
Mm. Mhm.
Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, na tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Asante Mwalimu Tito.
Naam.
Mungu amesema zaeni mkaijaze dunia, tapakaa duniani.
Ndio.
Wamekuja watu hapa wanasema wana mambo matatu ambayo matatu au manne ambayo wanasema watayafanya kwa ajili ya maisha yao.
Naam.
Labda unaweza kutuambia habari cha kisa hiki.
Asante. Kwanza vile ulivyosema ni kwamba Mungu ndio alikusudia kwamba dunia yote iweze kukaliwa na watu.
Mm-hmm.
Hata kitabu cha Isaya 45:18 inaafikiana na jambo hilo kwamba Mungu aliumba dunia ili iweze kukaliwa na watu.
Mm. Kweli?
Na hawa jamaa, kumbuka, ni punde tu baada ya gharika.
Mm.
Na baada ya gharika Mungu aliwaambia watapakae.
Mm-hmm.
Na hiki ni kile kile kizazi.
Mm.
Ni kumaanisha ni kwamba mapenzi ya Mungu ambaye alitaka na makusudio ya Mungu kwamba yaweze kujaza dunia, kuna baadhi ya watu sasa waliamua kufanya kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mungu anasema tuende kushoto au kulia, wao wanaenda hii sehemu nyingine.
Anaenda kulia. Mm-hmm.
Sasa unaona kwamba malengo yao ni tofauti na Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kwanza waliona nchi tambarare, wakaamua kujenga mnara ifike mbinguni.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mbinguni.
Ni kwamba gharika ikija, na Mungu alikuwa ameambia Nuhu kwamba hataangamiza dunia tena na kwa maji.
Mm-hmm. Mm-hmm. Hataangamiza. Mm-hmm.
Unaona?
Mm.
So hawa jamaa wakaamua kusema hapana, hii ya Mungu hatuwezi mchukulia serious.
Mm. Wakawa na shaka.
Wakawa na shaka. Kwa hivyo kutokana na hii shaka kwenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, wakaamua kutengeneza mnara.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Na sasa angalia aya ya 4 inasema, wakasema haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni na tujifanyie jina.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Kwa hivyo lengo lao ni kwamba wakijenga mnara huu wao watajipatia nini?
Mm. Mm. Jina.
Jina. Kwa hivyo lengo ni ubinafsi.
Uh-huh.
Kwenda kinyume cha mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni ubinafsi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na tutakapoenda pale baadaye ni kwamba 12 aya inayofuata Mungu anaambia Ibrahimu, enda kutoka kwako wewe nitakufanya wewe jina lako likaweza kujulikana.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. Asante Mwalimu Ngaga. Angalia watu hawa. Jambo la kwanza alivyosema mwalimu, wanasema watajenga mji, watajenga mji wao. Mm-hmm. Alafu huo mji utafika mbinguni, watajijengea jina. Sasa kuna mtu tumemsoma katika Biblia hasa Ezekieli 28 ambaye pia alifanya mambo haya, labda kwa dakika moja.
Asante sana. Kitabu cha Ezekieli 28 kuanzia 12 pale.
Mm. Mm.
Mtu anaitwa Lucifer kwa njia kipekee sana alikuwa ni malaika mkamilifu, aliumbwa na Mungu mkamilifu na akawekwa katika bustani kamilifu.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Lakini ubinafsi na moyo wa kiburi pia ukamjaza.
Mm.
Na ulipomjaza, unajua unaposoma kitabu kile cha Mithali sura yake ni ya 16:6, nasema kwamba kuna mambo ni 6:16, nasema kwamba kuna mambo saba kama sio sita ambao Mungu anachukizwa nayo, nao ni moyo wa kiburi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo watu nao wakawa na ubinafsi, jambo la kwanza, lakini pili wakawa na kiburi.
Mhm.
Kwa nini?
Mhm.
Unasema kwamba wanataka wajijengee jina.
Mm.
Unaposoma kitabu kile cha Kutoka sura yake ni ya 12, ni nani anayejenga jina?
Mm. Ni Mungu.
Anakuwa ni Mungu. Kwa hivyo wakachukua nafasi ya Mungu.
Mhm. Mhm.
Lakini pili wanasema kwamba mji wao ufike mbinguni.
Mm.
Ni nani anayefika? Ni nani ambaye anakaa mbinguni?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Kwa hivyo wanachotaka kukifanya ni kuchukua utukufu wa Mungu.
Mm. Mhm.
Na unaposoma Isaya 48 pale, anakuambia kwamba hakika Bwana Mungu hawezi kumpa mtu yoyote nini?
Mm. Utukufu.
Utukufu.
Mm.
Lakini hebu tuangalie kidogo. Hao watu walikuwa wanataka mahala watakapokaa pamoja, kama mimi na wewe tunavyotaka kukaa.
Mm. Mhm.
Tujenge cathedral fulani hivi hatari sana, tujenge kanisa fulani hivi hatari sana, tusitoke.
Mhm. Mm.
Mambo ya mihadhara, nasikia mtumishi anatoka mihadhara ya kwako hiyo.
Mm.
Sisi hatutoki, ili kwamba tukae pamoja, watu ambao wanatoka kwa jamii moja, ili kwamba tusije tukaondoka kama vile Mungu alivyokuwa anafanya nini, anakusudia.
Mm. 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 Yale mazoeana.
Naamini, yes, naamini usiamini, unapokataa kutoka ina maana kwamba hujatii, na ni heri kutii kuliko kutoa nini, kafara.
Mm. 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 Asante Mwalimu Richard.
Naam.
Watu hawa Mungu alikuwa amesema watapakae, wakakataa. Kuna hatari. Jambo la kwanza waliunganika. Waliunganika kwa kusudi lipi?
Niruhusu nianze hivi mwalimu. Nasikitia kizazi hiki manake walisahau haraka sana. Hiki ni kizazi ambako wameshuhudia madhara ya gharika na wameona kwa macho, manake walikuwa ni kizazi ambao ni mara tu baada ya gharika, si ni kweli?
Mm. Mhm. Mm. Mm, kweli.
Ni kizazi ambacho ghadhabu ya Mungu kuhusu uasi walikuwa wameshuhudia na wakaona.
Mm.
Na ni kizazi ambacho ni masalio ya mtu ambao mtume alikuwa mkamilifu ambaye alikuwa nani? Nuhu.
Nuhu. Mm.
Sasa kizazi hiki mbona walisahau haraka hivyo?
Mm. Mm.
Ndipo mwanadamu mara nyingi husahau kwa sababu jambo la kwanza huenda ni hali yetu kusahau, si ni kweli?
Mhm. Mm.
Na jambo la pili tunakosa kukumbushwa.
Mhm.
Ndipo hata wewe Mkristo ambao umejua neno la Mwenyezi Mungu, kunahitaji utiwe makali kila siku pale kujua neno.
Mm. Mm.
Na mwisho ni kwamba kuna hila za shetani ambayo inatuandama siku baada ya siku ili iepuke matakwa ya Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mm.
Basi nikirudie swali lako ni kwamba mbona hawa watu waliungana pamoja?
Mhm.
Muungano si mbaya.
Mhm.
Kipindi hiki tumeungana katika hali ya kufundisha, si ni kweli?
Mhm.
Lakini lengo ni kwamba mnaungana mkiwa na lengo gani?
Mm.
Na Mungu Mwenyezi pia amesupport, ameshikilia, amepeana mkazo kwamba kuungana ni kitu kizuri.
Mm.
Soma mstari wa 6 unasemaje?
Mhm.
Kitabu cha Mwanzo
11.
11:6.
Mhm.
11:6.
Soma kwa haraka mtumishi.
Naam, acha nisome. Nasema hivi.
Mhm.
Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno walilokusudia kulifanya.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Kumaanisha kwamba hata Mungu anajua kwamba tutakapoungana kanisani kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu,
Mm.
Naam.
kazi itaenda mbali, ujumbe utaenda mbali na utume utaenda mbali.
Mhm. Mm. Mm.
Ingekuwa ni yetu tungeungana kanisani kwa lengo la kuinua Injili, sio uasi dhidi ya Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm. Mhm.
Maanake tutakapoungana, Mungu anasema kwamba tutafanya makuu.
Mm. Aha. Ninashukuru. Watu hawa walikataa wito wa kupeleka Injili. Unawezekana Mwalimu Tito, tumeitwa wito wa kupeleka hii Injili tukakataa. Itakuwa ni sisi kwa sisi, hatupeleke kwingine. Kanisa lisilozaa utalizungumzia vipi?
Kanisa lisilozaa halifai, kwa sababu unapokosa kuzaa ni kumaanisha hamna ule mshikamano na mwenye kanisa.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Maana Yesu amesema bila mimi hamtafanya neno lolote.
Mhm. Kweli.
Kwa hivyo kanisa limeitwa na limeitwa kama kanisa kwanza, lakini kabla liitwa kama kanisa, kila mtu ameitwa kama mtu binafsi.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wewe mwenyewe umeitwa kama mzazi, umeitwa kama mwalimu, umeitwa kama dereva, umeitwa kwa kila pahali ambapo unajipata upo.
Mm. Mhm. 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 Mm.
Kazi ambayo ulitafuta Mungu akakufanikisha kuweza kuipata ni mwito ambao uliukubali kwenda.
Mm. Mhm.
Tatizo ni kwamba ulifika ukasahau. Unaona? Kwa hivyo tumeitwa kwa kila daraja.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo huenda ndio uliitwa Ukagoma.
Mm. Mm.
Kwa sababu unapokuwa pale katika, kama kwa mfano wewe ni mwalimu, unaposhika ile chaki, je, wanafunzi wanaona Kristo kwako au wanaona ni mtu tu mwalimu kama walimu wengine?
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Huyu anapokuja dakika 10 amechelewa darasani, anatoka kabla lesoni haijaisha.
Mm.
Na umeitwa katika ofisi za serikali, wewe ni yule mmoja unaweka makoti pale, alafu unaenda Ijumaa unarudi Jumatatu.
Shughuli. Mm.
Kwa hivyo tumeitwa kwa kila daraja. Kwa hivyo kama kanisa vile vile tumeitwa, na kama tumeitwa tusije tukawa tunajenga mnara, tunaomba Yesu arudi, tunasema Yesu amechelewa, wakati hapo majirani mahali kanisa liko kuna watu ambao hawamjui Yesu, hawajui neno la kweli.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Nyinyi kama kanisa ni kusudi Mungu aliwaweka pale kwa kusudi fulani.
Mhm.
Hakuweka pale kiajali kwa sababu shamba lilipatikana pale.
Mm.
Hapana, lilipatikana pale kwa sababu kuna mtu au watu au kundi la watu Mungu alijua kwa kuwepo kwa kanisa hili hapa kuna watu ambao vile vile kuna walevi na wachawi humo humo.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo lazima waweze kufikiwa Injili.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo tunapokaa pamoja na hatutoki tukingoja Yesu arudi, basi huyo sio Yesu wa Biblia.
Mhm.
Yesu wa Biblia amesema tena habari njema ya wokovu itahubiriwa katika ulimwengu kote, ndipo ule mwisho utakapokuja.
Mhm. Asante. Mwalimu Ngaga anasema utakuwa mbaraka katika ulimwengu mzima. Sasa hii ahadi Mungu anaitoa anapomwambia Ibrahimu kwamba atakuwa mbaraka. Hebu soma kitabu hicho cha Mwanzo 12 fungu la 2.
Mwanzo.
Anasema mimi nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Aha. Mm. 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 Mhm. Mhm. Sasa angalia baraka hizi ulimwengu mzima. Mm.
Hapa tunapata kwamba ni mwito wa Abrahamu.
Mhm.
Kitambo kila kitu Abrahamu.
Mm.
Na ni kwamba naitwa ili kwamba aende nchi.
Mhm.
Na nchi anayokwenda ni gani? Ni nchi ambayo Mungu amemwapia kwamba hapo ndipo anapopaswa kuenda.
Mm. Mm.
Na ni nchi ya Kanaani.
Mm.
Ni kwamba anapofika pale Mungu anamtuma sio kwamba aende kujaza tu eneo hilo, lakini apate kuwa ni mbaraka katika ile nchi.
Mm. Mhm.
Lakini katika huduma kama ilivyo kawaida, unapata kwamba kuna changamoto za hapa na pale.
Mm.
Anapofika pale kwa mjibu wa maandiko tunapata kwamba ndio anafika, lakini baada ya kufika na yeye anaamua kwamba amsaidie Mungu.
Mm.
Ni wakati gani unapomsaidia Mungu? Unapokutana mtumishi na watu ambao wameenda huduma, anakuambia ndio tumeenda huduma, lakini jambo halikuwa rahisi. Na ukweli ni kwamba unaposoma kitabu kile cha Mathayo sura yake ni ya 10 na aya yake ni ya 16, nasema kwamba Mungu anawatuma wanafunzi wake sawa sawa na nini?
Mhm.
Na kondoo katikati ya mbwa mwitu.
Mwito.
Kwa hivyo na anapokwenda pale ni kwamba anapata changamoto.
Mm.
Na changamoto ya kwanza anayokumbana nayo ni kwamba ni njaa. Badala ya kumwomba Mungu amsaidie katika changamoto ile, anaamua pia kujitwika jukumu la kumsaidia nani?
Mhm.
Mungu.
Mungu.
Hivyo basi,
Mwalimu, kidogo tu. Kuwa mbaraka. Sasa kusudi la Mungu kwa Ibrahimu awe mbaraka katika ulimwengu mzima kama anavyosema hapa, ulikuwa udhihirishwe vipi kabla akutane na hizi changamoto?
Asante. Asante, barikiwa.
Mhm.
Ni kwamba kupitia kwa uzao wake, unaposoma maandiko kitabu kile cha Mwanzo sura yake ni ya 12, hasa ukienda Mwanzo sura yake ni ya 3, ni kwamba ule unabii unatolewa mkubwa kwamba na uzao wa nyoka utamuuma uzao wa yule mwanamke kisigino, utamng'ata, lakini uzao wa mwanamke utamkanyaga, utamponda kichwa uzao wa yule mwanamke.
Mhm. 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 Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mwanamke. Mm. Mhm.
Bado naangalia ni unabii mrefu, lakini unapoendelea kwa kipindi kirefu pale, ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura yake ni ya 17 na aya yake ni ya 19, unamuona Isaka.
Mhm.
Isaka pia tunapata kizazi kile cha Abrahamu kinavyoendelea. Baadaye ukifika kitabu kile cha Namba sura yake ni ya 24 na aya yake ni ya 17, Biblia inaanza kumtangaza Kristo ambaye anatokana na kizazi kile cha Abrahamu.
Mm.
Lakini kana kwamba itoshi, ukienda Danieli vile vile unapata ni wakati gani ambapo Kristo atakapozaliwa.
Atazaliwa. Mm.
Lakini kana kwamba haitoshi, sasa ahadi yenyewe inakuja kutokea, na hii ahadi ni ya nani? Ni ya Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo.
Sasa hapa ndipo napata kwamba mbaraka ule wa Abrahamu unaishia kuwa ni mbaraka kwa ulimwengu wote kupitia kwa Yesu Kristo.
Kwa Yesu.
Amina. Mwalimu Tito, unajua Ibrahimu aliitwa kuwa mbaraka katika ulimwengu mzima.
Ndio.
Sasa sisi kama watu wa Mungu tulioitwa kwa jina lake, tunaweza kuwa mbaraka vipi?
Asante. Unajua kikisoma Wagalatia 3:29 inasema, na kama nyinyi ni wa Kristo basi mmehesabiwa ahadi sawasawa na Ibrahimu.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sisi, kiwa sisi ni wa Kristo, basi tu uzao wa Ibrahimu, na tumehesabiwa ahadi zile zile alizohesabiwa Ibrahimu.
Mhm. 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 Kweli?
Kwa hivyo Ibrahimu ameitwa rafiki wa Mungu.
Mm.
Kwa nini aliitwa rafiki wa Mungu?
Mhm.
Alitii.
Mhm.
Kwa hivyo unapotii na kuondoka kama vile Mungu alivyokuambia uondoke, wewe nini athari ambazo zitakapokupata Mungu atazishughulikia.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Kweli?
Kwa hivyo mibaraka ambayo Ibrahimu aliweza kupata zinahesabiwa pamoja na wewe, kwa sababu wewe vile vile ni uzao wa Ibrahimu katika utiifu ule.
Mm. Mhm. Kweli. Mhm.
Kwa hivyo wewe nawe utakuwa mbaraka kwa watu wengine, kwa sababu umebeba ile mbegu ya wokovu.
Mhm.
Kwa sababu wewe unapoenda kumhubiria mtu haokoki, iwapo ataokoka, haokoki kwa sababu ya ueledi wa mahubiri yako.
Mhm. Mm. Mm. Mm-mm.
Hapana, unless uko na injili yako pembeni.
Mm-mm. Lakini
Lakini kama unaenda kuinua neno hili, na vile vile mwalimu amesema kwamba hiyo mbegu ile mbaraka ambayo Ibrahimu alikuwa ameubeba, mbaraka ule si Ibrahimu yeye mwenyewe, si mbaraka.
mm. Mm. Mhm. Mm. Mm-mm.
Hapana, kuna kitu ndani yake ambayo inatokana na utiifu wake ambaye amebeba, ambao mbegu hiyo imebebwa.
Mm. Mhm.
Ukisoma Wagalatia, naomba tu niruhusu naweza kuisoma kitabu cha acha tu tusome 3:16.
Ehe, muda wetu unakwenda sana. Ehe. Ehe.
Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake, hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo.
Mm. Mhm. Mm-mm. Mm-mm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo sisi nasi tunapoondoka, neno ambalo linafaa kuwa mdomoni na rohoni na akilini ni Kristo.
Mm. Mhm. Mhm.
Kristo amesema ni utakaponiinua juu, basi nitawavuta wote kwangu.
Mhm.
Amina.
Asante.
Amen.
Mwalimu Elda, unaweza ukawa mbaraka kazini, unaweza ukawa mbaraka shuleni, uwe mbaraka maeneo ya nyumbani.
Ni kweli.
Kwa hivyo tumeitwa tuwe mbaraka kwa ulimwengu mzima.
Mm.
Kwa kazi Mungu ametupa ili tuwabariki na wengine. Kwa mazingira aliyotupa ametupa na wale wengine wapate tumaini na baraka hizo za Mungu.
Ni kweli.
Kwa hivyo kila sehemu tunakokwenda sisi twahitaji kuwa mbaraka, na ndio maana huo wito wa Ibrahimu ulivyokuwa. Lakini alipoitwa akaitikia wito, aliondoka. Sasa mwalimu alipoondoka kuna matatizo yalimpata njiani. Labda una dakika moja kabla tuende mapumziko.
Nashukuru kwamba Mungu anapokuita anakupa agizo, anakupa mwelekeo wa pahala ambapo inafaa uenda na masharti ambayo inafaa ufuate, na zile anakupa ahadi.
Mhm. Mm. Aha. Mhm. Aha.
Kila agizo la Mwenyezi Mungu limeambatana nini?
Mm.
Na ahadi.
Mhm. Mhm.
Upande wa Mungu atatimiza ahadi, upande wako lazima utii.
Mhm. Mhm.
Utiifu tu ndio ya muhimu hapa, ni ya kwamba huenda unaitwa pahala ujui.
Mm. Mhm.
Ibrahimu hakuwa na historia ya kuwa katika ile kumjua Mungu kitambo.
Mm-mm.
Aliitwa pasipo kujua aende wapi, lakini utiifu tu alikuja akalijua baadaye.
Mm. Mhm. Kweli.
Ndipo Ibrahimu anapokwenda kule baada ya kutii, baada ya kuahidiwa kwamba atakuwa mbaraka kwa watu wote pamoja naye, ishara kwamba tunapoenda katika huduma tunawabariki, nasi pia tuna baraka kwao, tunawahudumia.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Kweli. Mm.
Lakini changamoto ziko, hata mababe huanguka, hata waliobeba bendera huangusha bendera.
Mhm. Mm. Anapofika pale.
Anapofika pale anachukua mkewe na anafanya ujanjama kwamba hawadanganye.
Mhm. Mhm. Mm.
Mwalimu, ninayokumbusha kitabu cha Mathayo 28 mstari 17.
Mm.
Wakati Kristo anaita wanafunzi wake ili awape ile agizo kuu,
Mhm. Mhm.
wote walikuja kasoro moja, 11 walikuja.
Mm. Mm.
Lakini maandiko yanasema kwamba nao walipomwona walimsujudu, lakini baadhi yao walikuwa na shaka.
Mhm.
Kumaanisha hata walipokuwa na shaka bado Kristo aliendelea kuwatuma, hakuacha.
Mm. Mhm.
Kwa kumaanisha Ibrahimu aliamua kuenenda kwa njama zake mwenyewe.
Mm.
Anaacha ahadi ambayo aliambiwa, nchi ambayo alipewa ramani, lakini kwa sababu ya njaa anaona kwamba haiwezekani, anatafuta mbadala wa kujificha pale.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Anapoenda kule, basi inakuwa ni mbinu na hila ambapo amepanga na Sarai, na mwishowe Mungu anatunza wanafunzi wake aliyowatuma ili jambo mbaya isiwakute.
Mm. Mhm. Mm. Asante mwalimu. Kumbe Mungu alipomuita Ibrahimu, alimuita yeye na mkewe pamoja na Lutu. Wamefika nchi ya ahadi.
ambayo ilikuwa iwe nchi ya asali na maziwa, Mwalimu Tito. Lakini kwa bahati mbaya njaa inakuwepo. Yaani kila alichotarajia hakikuwa. Mission mara nyingi tunapoenda, mwalimu, huwa tunatarajia na matarajio yetu labda yanavunjika. Utawapa tumaini vipi hasa kanisa linaloenda kwa ajili ya uinjilisti?
Asante. Yesu amesema 28 sasa 18. Yesu akaja kwao akasema nao, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kisha anasema enendeni. Kwa hivyo anayetutuma ametupatia ahadi. Aliyetutuma ni mwenye alifufua Lazaro.
Amen.
Na ambao unaenda kuhubiria si mfu. Ni mtu ambaye amelemewa labda na sigara, labda ni mlevi. Kwa hivyo ni rahisi mtu kuacha ulevi kuliko kupatiwa biashara ya kwenda kufufua watu kutoka makaburini. Kwa hivyo aliyekutuma ako na mamlaka yote. Kwa hivyo tumaini eti kwamba unapoenda kule kuweza kuhubiri, jua anayekutuma ako na mamlaka yote. Kwa hivyo unaenda kwa nguvu ya mamlaka ya aliyekutuma, si kwa akili zako.
Asante Mwalimu Ngaga. Kumbe tunapoenda kwa mamlaka, hizo changamoto zipo, ni kweli, Lakini bado Mungu hakumwacha Ibrahim, licha ya kwamba alianguka akatoka nchi ya ahadi akadanganya, bado Mungu alimtoa akampeleka kwa mission ile ile ya kuwa mbaraka ulimwengu mzima.
Ni kweli. Mshikilia.
Una sekunde kadhaa.
Asante. Ni kwamba Mungu hakumwachilia kama ulivyotangulia kusema. Na nasi ukweli ni kwamba tutakuwa tunaenda kwa ajili ya huduma kama kanisa linalotoka. Lakini vyema tufahamu kwamba kitabu kile cha Mathayo 10:16, Mungu atakuwa pamoja nasi hadi mwisho wa dahari.
Nasi. Nashukuru mpenzi mtazamaji, umekuwa tukiangalia wito wa utume kwa Mungu. Njiani kuna vikwazo na vizuizi, lakini huyu Mungu ni wa amani, Mungu wa huruma, bado ramani yake ingali kumtafuta mwanadamu, na anatumia kanisa, anakutumia wewe ili kufikia kila kiumbe hata ule mwisho wa dahari kama alivyoahidi. Usiende mbali, tungali tunaangazia huo wito wa Mungu kwa watu wake kama alivyomuita Ibrahimu na anavyozidi kutuita leo. Mungu akubariki kwa muda mfupi huu tunapotoka, angalau kupata kopo la maji, tutarejea si kitambo.